Kikosi cha Simba kimeendelea kufanya mazoezi katika jiji la Ismailia ambapo Simba Sports wamekita kambi yao kuelekea mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kinachoendelea kwa sasa ni kwamba kocha Fadlu Davids anaendelea kuwanoa wanajeshi wake ambao ameweka nao kambi kule Misri, na kinachofuata sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanaendelea na programu yao vizuri kabisa kama jinsi ambavyo kanuni zinawahitaji na uongozi uko sako kwa bako, na pamoja na wachezaji pamoja na benchi la ufundi ukiongoza na kocha wao Fadlu Davids, mwamba kweli kweli, ambaye Simba Sports wamemwamini na kumpa ile ramani ya kuelekea ushindi ambao Simba wanauota. Kwa hiyo tusubiri kuona kama Simba Sports wataweza kuvunja mwiko wa kufuzu kwenda hatua ya ile ambayo inafuata ya nusu fainali, kwa maana Simba kwa sasa wako hatua ya robo fainali, na kule bwana wenyeji wao ambao ni Al Masry ambao wamekita makazi yao pale katika viunga vya Suez Canal ambapo ndipo mechi itachezwa. Hawa magwiji ama hawa mabwana wameweza kuweka ukimya, yani katika nchi ya Misri kwa sasa hivi ni kama hakuna kinachoendelea vile kuelekea kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Imekuwa tofauti na jinsi ambavyo ripoti zimekuwa zikizungumza toka hapo zamani kwamba kama kuna timu ngeni hususan kutokea huku Tanzania, hususan ikiwa anacheza na Simba, maana Simba ndo timu kutoka Tanzania ambayo imekanyaga katika nchi ya Misri mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote. Mara nyingi kumekuwa na ile hali ya sintofahamu kuelekea katika michuano hii ama mechi ambayo inakuwa imepangwa, lakini hii ya sasa hivi ipo kimya, na kutokana na taarifa ambayo tulipata kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Simba mara baada ya kufika pale uwanja wa Nyerere pale katika nchi ya Ismailia, walipokelewa na watu wengi sana, mashabiki wa Tanzania, lakini wenyeji wao wameshaingiwa na mchecheto. Kwa hiyo tusubiri kuona namna gani ambavyo Simba Sports wanaenda kuhakikisha wanawatwanga ama kuwatandika ama kuwaburuza ama kuwababua hawa mabwenyenye wa Misri, Al Masry. Na hawa Al Masry ikumbukwe ni mabingwa wa zamani wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sio watu wa kubeza wala sio timu ambayo unaweza ukaichukulia poa poa tu kwamba utaenda poa utawashenyenta na kuondoka na ushindi, lakini ni vigogo kweli kweli hawa mabwana. Kwa hiyo Simba Sports wanahitajika kuingia na tahadhari ya aina yake, kwa maana si timu mchekea. Subscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini kisha gonga alama kengele. Tufuatilie sako kwa bako mpaka tarehe ya mwisho ya sisi kukuletea matangazo jadidi kabisa ambayo tutakuwa tunakusogezea hapa kila kitu ambacho kinajiri. Mpaka mwingine.